Mimi niombe tu, Voda ni kampuni mama ambayo imefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii, kwa sababu tunatambua na kuthamini mchango wao katika swala zima la mawasiliano. Mnara huu haukuja hapa kwa bahati mbaya. Wapo watu wengi ambao wanahitaji kutumia huduma ya Voda. Hebu waboreshe huduma yao, kwa sababu sisi tunawapenda na tungehitaji kuendelea kuwatumia. Lakini pia kitu kingine, nalilia sana habari za hiyo internet, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sasa tuna watu kutoka maeneo tofauti tofauti, tunazo taasisi wanafika sehemu wanakwama katika kufanya kazi zao. Pia niwaombe watu wa TTCL, nimeona kuna watu hapa ambao wana nembo za TTCL. Huduma yenu imeanza kufanya kazi vizuri pia kwenye maeneo yetu. Naomba wawepo maajenti wa kudumu ambao wataweza kutoa huduma za TTCL zilizokamilika.
Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata hususan ni mawasiliano. Baada ya kuwa tumepata mradi huu wa mnara wa TTCL na ulipokamilika kwa sasa hivi mawasiliano tunayapata kirahisi, sio kama kipindi cha nyuma. Japokuwa bado kuna wananchi wanaohitaji mitandao mingine kama Vodacom na Airtel. Tulitegemea kwamba baada ya kuwa kwa kuwa huu ni mnara ni wa serikali tunaweza tukapata mitandao.
Na changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni vijiji hivyo viko mbali na maeneo ambayo saiti zetu zipo. Kwa hiyo sisi kama Airtel tumezichukua hizo changamoto, maana ya coverage. Saiti zetu unakuta ziko mbali na hivyo vijiji ambavyo vinatakiwa vifikiwe na mawasiliano na maeneo ambayo saiti zetu zipo. Kwa hiyo tumechukua hizo changamoto, na sasa wana vijiji wamekuwa wakilalamika upande wa intaneti kwa maana ya teknolojia ya 3G na 4G. Kipindi cha nyuma site za mbali na mijini zilikuwa zinatumia teknolojia ya 2G, lakini mpaka sasa naongea maeneo mengi tumeshafunga teknolojia ya 3G na 4G. Na kwa maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri amekuwa akipita ambako kuna site za UCSAF kwa upande wa Airtel ambazo tumepanga ambazo ni za Voda, sisi tumekuwa kama wapangaji, teknolojia ambayo tumefunga ni 2G pamoja na 3G. Kwa hiyo kwa Airtel kwa upande huo tumekuwa changamoto sio kubwa sana ya malalamiko ya wananchi. Changamoto kubwa ni maeneo ambayo hatupo kabisa.
Tulipotembelea site ya Machochwe tumekuta changamoto mbalimbali ambazo wananchi waliweza kuzielezea. Mojawapo changamoto walikuwa wanahitaji mawasiliano tuweze kuongeza uwezo kwa kuwapa huduma ya 3G ambayo tumeongea na viongozi wamesema kufikia mwezi wa 12 watakuwa wameshaleta huduma ya 3G.
Vile tunakagua kuangalia uhitaji wa huduma ya internet katika vijiji hivi, lakini vile vile tunaendelea kuangalia katika site zetu za minara hii. Tumekuwa na changamoto kwamba minara mingine inajengwa hakuna choo, hakuna kibanda cha mlinzi, na minara mingine hakuna kabisa hata mlinzi, kiasi kwamba inahatarisha pale ambapo kuna vifaa vitaibiwa, hatimaye tunarudi nyuma kule. Na ndio maana mwaka 2006 ulianzishwa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, na 2007 tayari ukaanza kufanya kazi. Mfuko huu kazi yake ni kupeleka huduma ya mawasiliano pale ambapo hakuna kabisa huduma ya mawasiliano. Lakini kuna maeneo ambayo tunasema kwamba yana mvuto wa kibiashara. Tunaamini wawekezaji wengine wana uwezo wa kwenda kuwekeza katika maeneo hayo. Sisi kazi yetu serikali ni kujenga yale mazingira rafiki ya wao kwenda kuwekeza katika maeneo hayo. Huu ni mkakati ambao ni endelevu. Kuna maeneo ambapo sasa tulikuwa tunatoa huduma ya 2G katika vijiji na mipakani, lakini sasa tunaenda kubadilisha, tunaenda kuhakikisha kwamba kwa sababu tunaelekea kwenye uchumi wa kidijitali, ni lazima kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata huduma ya internet ili aweze kupata taarifa pale alipo, lakini vile vile aendelee kujifunza. Kuna wanafunzi ambao wanatumia internet kujifunza kupitia Google na kadhalika. Lengo ni kwamba Tanzania tunaenda kuiweka kiganjani kupitia internet, na hatimaye taifa letu litaona kwamba huduma hii ya mawasiliano inaenda kuwa ni mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu.